Tanzania, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa Clouds TV. Hii ni Take One, mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama kawaida, siku za Jumanne tunakuwa tunakutana ili kuweza kujua yale yote ambayo yanaendelea katika tasnia ya filamu, ikiwemo waigizaji wake, filamu mpya na vitu vyote. Lakini siku hii ya leo niko na special interview, naweza nikasema hivyo, na mmoja kati ya waigizaji ambao wanapendwa zaidi Tanzania. Amepata tuzo hiyo, yes, kwa mwaka huu hapa kupitia tuzo za watu kama mwigizaji wa kike anayependwa, lakini vile vile ni mmoja kati ya, naweza nikasema muigizaji, ama unaweza ukasema sio mwigizaji, mtu maarufu mwenye nyota ya pekee yake. Namzungumzia Wema Sepetu. Niko naye siku hii ya leo. Unataka kujua mengi kuhusiana na yeye? I'm sure kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea hapa katikati unataka kufahamu. Siku hii ya leo tutaweza kufahamu yote na mengineyo. Endelea tu kuwa hapo mpaka mwisho wa Take One siku hii ya leo. Naitwa Zamaradi.
Take one and action.
Kama ambavyo nimekuambia niko na Wema. I'm sure umefurahia kwa sababu kuna watu wengi ambao walituma message kwamba hawajamuona Wema siku nyingi kwenye Take One, na siku nyingi kweli hajaonekana kwenye Take One. Tunapata tu kuona mambo yake mengi ambayo yanaendelea sehemu nyingine nyingine, Instagram na kwinginepo, pia kupitia kipindi chake. Lakini siku hii tuko naye hapa. Mambo vipi Wema?
Safi, mzima.
Mzima, hongera kwa tuzo.
Asante, thank you very much.
How do you feel kuwa mmoja kati ya waigizaji ambaye anapendwa na kupata tuzo hiyo ambayo umeweza kuipata?
Well, najisikia vizuri. Ni feeling ambaye ni obviously hata kama ingekuwa ni mtu yoyote ameipata tuzo lazima ajisikie vizuri. Najisikia kupendwa and it feels good kupendwa.
Kabisa.
It's always very very good. Unapojua kwamba unapendwa, then hata kasi ya kufanya vitu vingine inakuwa inaongezeka, kwa sababu nilipopata hii tuzo ndo nikapata kama wake up call fulani hivi kwamba yani kwamba ni yo, I have to do bigger things, I have to do vitu vikubwa zaidi ili niendelee, kwa sababu niendelee ku maintain ile status.
Kwamba you have to work, hey. By the way, hapa katikati kuna kazi ambayo mlifanya nakumbuka na Van Vicker.
Yes.
Imefikia wapi labda mpaka sasa hivi?
Okay, kazi ya ambayo nimefanya na Van Vicker tayari tumeshamaliza. Nilisafiri nimeenda Ghana mwezi wa 12 and nilivyoenda nilikaa kama wiki 3 tulikuwa tunaishoot. Nimerudi just like few days before Christmas and nilimwachia Van kazi ya kuiedit na nini. Actually ni movie yetu, ni movie yangu 70% na ni ya Van Vicker 30%.
Vipi kuhusiana na filamu ambayo ulifanya na Auntie hapa katikati? Kuna filamu ambayo inaitwa Family mlifanya and I expected kuiona labda mwaka huu, as in mwezi.
Yes. Na mimi pia nilikuwa na expect kuiona sio tu mwaka huu, nilikuwa na expect kuiona mwezi huu kwa sababu tayari tumeshampelekea Master Proin. Proin ndo alikuwa ndo bosi wetu and tulikuwa tumeshafikia kwenye point kwamba okay, tunaenda kuinini, sababu sasa hivi tumeshaimaliza actually, tayari iko kwa Proin, master yake iko kwa Proin and I don't know why Proin mpaka sasa hivi amekuwa kama mzito kutaka kuitoa. Nadhani pia maybe ana mambo mengi kwa sababu kuna vitu vingi unajua kwenye hii tasnia yetu unasikia una nini, so I don't know kiukweli, sijui amefikia wapi nayo, but
Amewalipa lakini.
hajatulipa bado, hajatulipa bado.
Na okay.
So kuna kama vitu fulani hivi vinavuta, sijui ni nini, sijui ni nini. Sometimes waga natamani niende tu nikaichukue niseme tuitoe basi iwe over and done. Unajua it's very bad, mtu anakuona unakuwa unafanya kazi alafu kazi zako hazioni, unaona, kwa sababu tu kunakuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinakurudisha nyuma.
Hazionekani.
It's very very bad.
Ni nini exactly?
Yani
Labda ukimuuliza ni nini sababu kwamba
huwezi amini ile movie tumeimaliza sisi tokea mwezi wa 12, mwezi wa kwanza ilikuwa iko done, kwa sababu tumeishoot, tumeanza kushoot tokea mwaka jana mwezi wa 3 tumeanza kuishoot, tumemaliza mwezi wa kwanza mwaka huu, kwa sababu Hemedi alikuwa ametusumbua sana. Hemedi ana matatizo ya usumbufu, we all know. No offense Hemed, lakini Hemed ana matatizo fulani ya kwake mwenyewe binafsi. Nadhani ni kila msanii ana mapungufu yake. Mimi mwenyewe pia na mapungufu yangu and wengine pia wasanii wengine wana mapungufu yao, lakini kwa Hemed naona tatizo lake linakuwa liko viral kwa sababu sio mimi peke yangu ambaye nalalamika. Watu wengi sana ambao wanafanya kazi na Hemedi wana tend kulalamika. Labda wewe mwenzangu hajakusumbua kwa sababu wanasema ana watu na watu. So Hemedi ametusumbua sana tokea mwezi wa 6 mwaka jana mpaka Mpaka mwezi wa 12. Hemedi anakuambia, Hemedi amebakisha scene tatu tu, huwezi amini. Hemedi, hizi scene inabidi uzinini, uje kuzishoot umalizie. Hemedi ni anakusumbua, anakuzungusha. Natakiwa kusafiri kesho, niende sijui kwenye Project Fame sijui nini. Unaambia unarudi lini? Narudi baada ya kama mwezi mmoja. Unamfanyia mtu kama huyo Zama? Akirudi, Hemedi umerudi? Yes, nimerudi, lakini leo nimekaa, kuna kazi ya watu nimechukua na shoot. Sawa basi Hemedi, ukishamaliza at least basi kesho tupe hata siku 3 uje tu umalize. Kuna kipindi paka nilikuwa namsumbua Instagram. Nilimsumbua sana, nilikuwa mpaka naingia kwenye post zake sasa, Hemedi pokea simu, tabia mbaya. Watu sasa wakishaona akanifuata. Kwa sababu anaweza kuwa anaingia online, unamuona kabisa yuko online. Ukimjibu message, ukimwandikia message hajibu. Mara kidogo anapost video yake kwenye nini?
Kwa hiyo ina maana ameiona ameipotezea.
Kwenye Oh yes, anapost video yake kwenye Instagram page yake. Hutamfuata huyo mtu. Namfuata, nikamwambia Hemedi nakutafuta, anarudi huko. Kwa hiyo umeenda kunidhalilisha mbele za watu, sijui ni nini. Kwa hiyo Hemedi is a good, good actor. Na mimi ni mmoja kati ya wasanii wa kiume ambaye namkubali sana. Na Hemedi nimeshoot naye Superstar, Hemedi nikamcast tena, tukamcast tena kwenye Family. Kwa hiyo it just proves kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambaye namkubali sana as an actor. Lakini sasa ana vitu vyake, vitu fulani hivi ambavyo da
Kwa hiyo hiko ndo kikafanya hiyo kazi ichelewe.
vina nini kikafanya ichelewe. So hiyo that was upande wetu sisi wasanii, lakini kwa upande wetu wa usanii tukamaliza tokea mwezi wa kwanza, tukaipeleka kazi kwa promoter.
Mkaipeleka.
And promoter mpaka sasa hivi tunaona ndivyo sivyo. Sasa hata sijui, na watu wana demand kazi, kwa hiyo sijui, itabidi tukae na mwenzangu tujue tunafanya nini.
Nasikia hata wewe pia ni msumbufu.
Mimi ni msumbufu? Nani kakwambia?
Nimepata habari zako kwamba nawe huwa unasumbua watu kidogo.
Nani kakwambia? Ndio maana nimesema Zama kwamba Hemedi anaweza akawa na usumbufu wake, mimi nina usumbufu wangu pia, unaona.
Kwamba unaweza ukaa mpaka saa 7 umelala.
Lakini huwezi amini, hasa hiyo ni mimi hapa nalala mpaka saa 7. Unaniamsha mimi saa 7 na kushutia kazi yako mpaka saa 9 usiku mpaka saa 10. Nisilale mpaka saa 7 kwa sababu gani? Unanielewa? Kwamba unaweza ukamuuliza hata JB.
Kwa hiyo usumbufu wako at least ni wa siku moja mbili, wa Hemedi umeenda miezi 6 7.
JB, I say.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kumsikia Wema ambapo ameweza kuelezea sababu za hizo filamu zake kuchelewa kutoka. Kuna hiyo ya Family ambayo ameifanya na Aunty Ezekiel, lakini vile vile kuna filamu nyingine ambayo ameifanya na Van Vicker, na ameshakwambia kwamba Oktoba ndio inategemewa kwamba kutafanyika uzinduzi wa hiyo filamu ambayo ameifanyia nchini Ghana. Lakini Wema, sikukuona kwenye baby shower ya Auntie. Why?
Nilikuwa niko na shoot hiyo wiki. Kuna movie ambayo tunaifanya na JB and hiyo wiki nilikuwa bado niko busy sana na shoot. Kwa hiyo yeah, sikuweza kuhudhuria kwa sababu nilikuwa niko busy na shoot.
Lakini tulikuwa tunaona like wote na ni mtu ambaye everyone alikuwa anategemea kwamba utakuwepo kwenye baby shower since you guys are friends like hivyo yani. How comes ulishindwa hata labda kugairisha shooting kwa ajili ya kitu kikubwa kama kile, kwa sababu kina happen only once and I'm sure labda kwenye maandalizi na nini na kwenye mimba tumekuona ukiwa naye.
Well, hata sijui yani. Sijui in a sense that so sijui, lakini kulikuwa kuna vitu fulani vilitokea and vitu ambavyo nisingependa kuviongelea kwa sababu ni vimeshatokea alafu vimeshaisha, tumeshakaa, tumeshaongea, ni ujinga wetu tu as friends. Unajua katika relationship ya urafiki kuna vitu vya kipumbavu pumbavu. Wanasema kwenye mapenzi kunakuwa kuna ugomvi ugomvi mwingi, na kama hata vikombe vyenyewe kabatini vinagongana, then why not binadamu ambaye tunaweza kumove, tuna way of being like creatures, tuna Tunaweza kuji what do you call this? Kujicontrol. Unaona, kama vitu ambavyo tu haviwezi kujicontrol, they can do that, then why not us? Kuna time binadamu mnapishana and iko very normal, and kama mmepishana mnakaa mnaongea, yanaisha, and yeah, sasa hivi tuko okay, lakini kwa kipindi kile tulikuwa kuna vitu fulani fulani vilitokea ambavyo nisingependa kuviongelea. Ni vitu ambavyo vilishatokea, alafu mi vitu ambavyo vinakuwaga vimetokea alafu sivioni kama vina uzito wowote, sipendagi kuviongelea. Kwa hiyo tuone kama, yani tufanye kama vile ni ujinga tulishatokea, then tuiache kama hivyo.
Na okay. So you guys are good now.
Yeah, we guys are good. We guys are good.
Na okay. Auntie amejifungua. Na okay, umeshaenda kumwona?
Yes. Sijaenda lakini nina mpango wa kwenda. Auntie is my very good friend. She is my best friend. So lazima niende nikamwone. Though I keep track with her. Sasa hivi kama kaninunia kwa sababu anaona mpaka sasa hivi sijaenda, lakini asijali. I'll come see you, baby.
Na okay.
Yes.
Speaking of friends and good friends and whatever, tumeona kuna kitu ambacho ndio kama kimetokea kwa wiki hii hapa kuhusiana na aliyekuwa rafiki yako, naweza nikasema hivyo, namzungumzia Kajala Masanja ambaye you guys mna history pamoja, kwamba ni mtu ambaye uliweza kufanya kitu kikubwa kwake na kuna vitu vingi ambavyo mlishare and all that, kwa maana mlikuwa ni marafiki wazuri, lakini baadaye ikatokea cha kutokea, na katika kutokea cha kutokea mkawa separate, kila mtu yuko na njia yake, lakini juzi kati hapa ameamua kutoa dukuduku na kuandika Instagram kuhusiana na kama kuomba msamaha na kujirudi na kwamba nyinyi ni watu ambao hata kawasahau. Nakumbuka ameandika wewe na Peti nafikiri. Unazungumziaje hilo? Labda umemsamehe ama umechukuliaje ule msamaha wewe kama mtu ambaye amekuomba msamaha na amejishusha?
Kwanza kabisa yani anaomba msamaha kwa kitu gani? Unajua, yani hicho, that's one thing that I would really like to know, kwa sababu mimi simfollow Kajala. Nilishamunfollow muda mrefu sana. And to me Kajala ni namchukulia tu kama ni mtu ambaye alipita katika maisha yangu, nimetenda wema, nimeenda zangu. Unaona? And sidhani kama kuna anything that I would want tena iwe attached, any strings zote ziwe attached baina yangu mimi na Kajala, kwa sababu I did my part and I left. And na ndio maana sikutaka hata kujiassociate kwenye mambo yoyote ambaye yanahusiana na Kajala. Mimi mtu ambaye sitaki kujiassociate naye waga namtoa kabisa katika maisha yangu, na once nikishakutoa kabisa I don't expect you to come back. Unaona? So labda naweza hata nikakaa nikakuuliza sasa hivi, kwani Kajala ni nani? You understand? So yani sijui, yani afu sioni sijui maswala sijui kuomba msamaha sijui nini, kafanya kosa gani? And mi sinaga kinyongo na mtu, yani sioni kwamba eti sijui oh, Kajala sijui nini nini. I don't think right now is the time for me eti kukaa kwanza kumwongelea Kajala na kumpa Kajala airtime. Kajala ni nani? Unaelewa?
She was your friend.
Yani she's not a person that I would really even like to associate myself with.
Why?
Zama, kwa sababu nilishasemaga hata kwenye kipindi changu. Nakumbuka nilifanyiwa interview na Martin, ilikuwa ni ka interview ketu ka kishikaji, na nilimwambia Martin, and I meant everything that I said. Uzuri ni kwamba Zama mimi waga sio mnafiki. I'm not a hypocrite in life, and in my life I'm not scared of anybody. Yani I live my life how I please. Okay, you might not like something about me and I will go like, sawa, poa, it's your life, ni wewe mwenyewe usiotaka, lakini I would live my life the way I want to live it. And right now I don't want to live my life with Kajala anywhere close to my name. You understand? So mimi Kajala nitamchukulia tu kama Kajala, okay. Ndio maana nikakwambia naweza hata nikakaa hapa nikakuuliza Kajala ni nani?
Vipi akiamua kuja? Kwa sababu pale ameandika Instagram.
Ameshawahi kufuata labda kukwambia tusameheane and all that?
Hajawahi.
Vipi akiamua kuja kufanya kitu kama hiko?
Aje sasa hivi.
Hmm?
Aje sasa hivi.
Yeah, anaweza, kwa sababu kama ameweza kuamka na kuandika kile kitu pale, ina maana labda anajutia kile ambacho amekifanya.
Zama.
Vipi akiamua kuja kwako na kusema, "Wema, you know what, sisi ni binadamu, nimefanya kosa na naomba haya mambo yaishe, whatever, maybe turudi kama zamani, au hata kama turudi kama zamani, like tuwe ni watu ambao tunasalimiana na vitu vingine kama hivyo"?
Zama. Zama, mi sina kinyongo na mtu. Sawa. And unajua mtu ambaye anakuwa na kinyongo na mtu ni yule mtu ambaye anakuwa kila akikaa basi yeye hawezi kuongea kuhusu kitu chochote kingine zaidi ya kile kitu ambacho kinamhusu mtu fulani. Mi hata siku moja sijawahi kukaa sehemu nikamwongelea Kajala because kama like I said, nimemchukulia kama ni mtu ambaye alishapita kama upepo. Yani she's gone like the wind and I decide for her to remain that way. Hajui kutumia utu uzima wake, nadhani ni utu uzima for nothing. You understand? Ni mtu mzima fulani lakini hana akili. Unanielewa? Na sio tu hana akili, naweza kusema kwamba labda ni washauri wake pia ni wabaya. Watu ambao wanamshauri vibaya. Unaona eh? Zama, I said this once and I said it again. Yani I think you're going to push my buttons kuongea kitu ambacho nilikuwa sitaki kukiongelea because like I said, Kajala mimi kwangu yani ha exist, unajua. Kitu ambacho naweza kusema kwa Kajala ni bado haja accept the fact that mimi na yeye ni watu ambao tulipita tu katika, oh yes, Wema Kajala hivyo, alafu it's done. She doesn't want to accept that. But then once she accepts it, she'll live her life very peacefully. Kajala mimi ndo aliyenizingua. Sawa. For God knows whatever that she did. Lakini mimi sikuenda kwenye Instagram kupost na kuandika kwamba Kajala kanizingua. No, I can't do that. Mimi nilifanya kumfata Kajala personally kwenye message kwa sababu hatukuonana. Nikamfuata, nilimwambia nilichoweza kumwambia na hakukiona kwenye Instagram. I confronted whatever that I had to confront with her as a friend na hajawahi kukiona kwenye Instagram. Labda nadhani amekuja kukiona kwenye kipindi. Na nimesemaje kwenye kipindi? Nimesema tu kwamba she's the worst friend, which is true. Na which nilishamwambia hata yeye mwenyewe.
Na nini ambacho ulimwambia kingine?
Unaona, nilimwambia pia kwamba nimejuta kukusaidia, najuta kwa nini nilijitoa ile hela, lakini kama vile lilivyokuwa jina langu, nimetenda wema, nimeenda zangu. Na hata siku moja siwezi nikasema eti nataka nidai sijui nini. Nimejuta tu as a person kwa nini nimefanya, lakini hata siku hata niletee mimi leo hii labda milioni 15 yako, I mean 13 yako Wema shika, I can't take it.
Okay.
I can't take it. Yani nimefanya kama vile nimefanya what I had to do and I let it go. But then I spoke to her and I told her that najuta. Kujuta tu, anajuta paka kesho. Siwezi kudanganya. Najuta paka kesho kutwa. Na nadhani nitaendelea kujuta paka, I think paka the day I die.
Take one and action.